Baada ya harusi unaona maandamano ya bodaboda. Jiulize, kwa mwaka wamefariki watoto wangapi wa Kiislamu, vijana wangapi wa Kiislamu kupitia bodaboda hizo? Alafu hasara inakuja kwa nani? Kwa Waislamu. Tena kuna baadhi hata ya maeneo hakuna trafiki. Maana yake nini? Muwe huru, kufeni, si mnakufa wenyewe bana. Lakini kuna watu ukiwakemea hayo wanageuza mkanda, wanakutukaneni vile vile. Naonekana mashehe hamna thamani, mnaonekana mashehe mmepitwa na wakati. Tumefahamiana? Juzi kule kwenye kata yangu mimi nilikuwa nimeshasema, nimepitisha kabisa marufuku disco, marufuku nini mchiriki, na nilikuwa nafanya survey hadi usiku, nakula kapero mzee, nakula na pensi na kwenda na mimi naangalia namna gani vijana walivyoharibika. Kinachofanywa pale ni ufedhuli mtupu. Nikaja nikakemea, yakarushwa matusi, wote niliwaning'iniza juu pale, niliwaletea pira wote. Na kibaya zaidi, tunakwenda mbali, hata mashoga wanakuja kucheza kwenye mchiriku na mabinti zetu wa Kiislamu, na sisi tumekaa kimya. Na sisi tunafanyaje? Tumekaa kimya. Na wakati mwingine haya hatuyaoni, tunakaa tunagombania tu viwanja vya msikiti, kila mtu anataka awe imamu, kila mtu anataka, wote tutakuwa mashehe bana. Wache mashehe wafanye kazi zao, sisi wengine tusaidie Uislamu kwa njia nyingine. Tija ya magomvi hayo nini? Jamii inateketea, tunaacha vitu vya msingi, jamii inafanyaje? Inateketea. Leo hii tunazungumza, research inaonyesha kwamba mayatima wengi ambao wako mitaani ni watoto wa Kiislamu. Mnajua hilo? Uliza kinachowakuta nini? Ndio wahanga wakubwa wa vitendo vya ulawiti. Mnalijua hilo? Hamjui? Intaraka khairan lilwasiya lilwalidaini wal aqrabin, mwache wasia uliokuwa mzuri, kwa maana tengenezeni rasilimali watu waliokuwa bora ambao watakaokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nje ya utaratibu huo hakuna maisha mazuri kwa Waislamu. Na sehemu ya kuanzia ni wewe baba na mama, si ndio? Idha saluhatil ab saluhatil ummu, baba ukiwa sawasawa na mama atakuwa nini? Wa idha saluhatil ummu saluhatil usra, mama akiwa vizuri na familia itakuwa nini? Itakuwa nzuri. Na familia ikiwa nzuri, saluhatil mujtama, jamii yote itakuwa inatengenezwa na watu wazuri. So sisi tumeharibika, bado tunaendelea kuachia tena watu wanafanyaje? Wanaharibika. Na wala huoni kama watu wanachukizwa na jambo hilo. Tena wengine wanakuwa mstari wa mbele kuchangia katika maisha hayo ya anasa. Waone raha watu wanatukanwa, waone raha wazazi wetu wanadhalilishwa, waone raha watu wanacheza uchi, waone raha watoto wetu wanakosa makazi mazuri na huduma nzuri, wanaona raha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'anir ra'iyya, Kwamba nyote nyinyi ni wachunga, na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Walimamu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na kiongozi yoyote yule ni mchunga kwa watu wake, na yeye ataulizwa namna gani aliwasimamia watu wake. Tunafahamiana vizuri eh? Kuandaa mazingira bora ya ustawi wa kizazi chetu vizuri, ina maana kwako ni jambo la wajibu. Tumefahamiana vizuri? Kwako ni jambo la wajibu, sio khiari. Ni jambo la wajibu. Walmar'atun ra'iyatun fi mali zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, lakini pia mwanamke na yeye ni mchunga katika mali ya nani? Ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye ataulizwa alisimamiaje mali ya mume wake. Lakini anasa za dunia, watu kusahau kwamba muda wowote anaweza akaondoka, ndiyo haya ambayo matokeo tunayoyaona. Lau kama tungeliamini nguzo moja tu ya imani kwamba ile wa bil yaumil akhir tukaiamini tu, ingelitosha kusawazisha maisha yetu, kwa sababu tunajua tutaulizwa juu ya kile tunachokifanya, na huko tunapokwenda kuna maisha mengine ambayo ni marefu zaidi ya haya tunayoishi leo. Kama hauamini, hebu angalia, tengeneza picha tangu aondoke baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam, ni miaka mingapi? Alafu njoo tangu aondoke kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni miaka mingapi? Halafu jiangalie wewe, umri wako unalingana na umri aliondoka Bwana Mtume Muhammad? Kama haulingani, jua kwamba maisha haya ni ya kupita tu. Cha msingi hautakiwi kupoteza dakika. Kwa sababu gani? Kifo kinakuja ghafla na hakuna anayejua siri ya ujio wake isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kupitia alama hizo, ina maana hautakiwi kuishi nje ya utaratibu aliokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana muda wote wewe uwe katika maandalizi. Na si ndivyo Qur'ani inavyosema, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal haya. Ambaye ameumba nini? Ameumba umauti na akaumba nini? Na akaumba maisha. Siri, shabaha na malengo ni nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amal, ili akujaribuni, akuangalieni ni yupi kati yenu atakayefanya amali zilizokuwa nzuri. Kwa maana nguvu ulizonazo, fikra ulizonazo, iwe ni na umri ulionao unaendelea kupewa, iwe ni sababu ya wewe sasa, kwa kuwa siri ya kifo anayejua Mwenyezi Mungu, iwe ni sababu ya kufanya mambo yaliyokuwa mazuri muda wote, ili sasa Mwenyezi Mungu atakaposema na kuhitaji wewe, tayari umekwisha fanya ya kwako, umetekeleza wajibu wako. Wanasema la dara lilmar'i ba'da almauti an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunha illa allati kana qabla almauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba maskanuha. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi mara zote hulilia dunia iendelee kubakia tu, enjoy na maisha haya, lakini wakati huo huo inatakiwa itambue kwamba usalama wake na amani ni kuacha anasa zote za dunia ambazo hazina manufaa huko anapokwenda. Fa in banaha bikhairin, Ikiwa kama atayatengeneza maisha yake haya vizuri, taba maskanuha, huku anapokwenda maisha yake yatakuwa ni mazuri mno. Lakini pia ikiwa atayatengeneza vibaya maisha yake ya hapa, akaacha rasilimali ya watu wa hovyo, majambazi, wezi, mmong'onyoko wa maadili, dhulma za watu, basi huku anapokwenda pia maisha yake yatakuwa nini? Yatakuwa ni mabaya. Sasa ndugu zangu, nimeamua kuyasema haya leo kwa shabaha ya kukumbushana. Tukumbuke wajibu wetu, kwa nini tupo katika dunia hii. Tukumbuke wajibu wetu, kwa nini tumepewa uhai huu ambao sisi leo tunautumia, wengine wanautumia vibaya, wengine wanautumia vizuri. Lakini pia tujifunze kupitia kifo cha ndugu yetu aliyetutangulia mbele ya haki, kwamba na yeye alikuwa ni kama sisi, na skazi alikuwa anapenda aendelee kufanyaje? Aendelee kuishi. Lakini Mwenyezi Mungu amefanyaje? Amemchukua. Kama alivyoondoka yeye, tukabeba jeneza lake katika mabega yetu, jua kwamba na sisi siku moja tutabebwa hivyo hivyo. Hivyo basi kila mmoja ajitathmini, hapo alipo amekwisha fanya nini kwa ajili ya Mola wake? Hapo alipo amekwisha muasi Mwenyezi Mungu mara ngapi? Hapo alipo amekwisha kata udugu mara ngapi? Nani anaongea naye, nani haongei naye? Nani amemdhulumu mwenzake? Nani amekwisha fanya mambo ambayo hayafai katika dunia yake? Halafu sasa chukua picha kwamba ikiwa unaondoka ghafla inakuwaje? Hivyo basi rekebisha maisha yako, rekebisha tabia yako, rekebisha maadili yako, rudi nyumbani ukawe msimamizi bora katika familia yako. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,